Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi kukukaribisha mpendwa ambaye unanifuatilia majira haya. Nikukaribishe sana katika mwendelezo wa semina yetu, ikiwa leo ni siku nyingine ambayo Bwana ametujalia kuweza kuiona. Na kabla ya kuendelea na semina hii, pale ulipo naomba funika macho yako na tuweze kumshukuru Mungu. Mungu wetu mtakatifu, Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwamba umetupa neema siku nyingine kusogea mbele zako na kujifunza maneno yako matakatifu. Ninakuomba e Bwana ukamhudumie kila mmoja mmoja ambaye saa hii ananisikiliza pale alipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kuachilia maarifa yako ndani yetu ili sisi tuweze kupata ujuzi utakaotusaidia katika maisha yetu ya kiroho, lakini pia na maisha yetu ya kawaida. Uhimidiwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tangu sasa na hata milele. Amen. Mpendwa wangu katika Yesu Kristo, semina yetu inaongozwa na kichwa kinachosema mbinu sahihi zitakazo kusaidia au zitakazo kuwezesha kushinda vita unayoipitia. Mbinu sahihi zitakazo kuwezesha kushinda vita unayoipitia. Na neno ambalo linatuongoza ni ile neno kutoka kitabu cha Nabii Hosea sura ya 4 mstari ule wa 6a, ambapo neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na nikakwambia katika vita yoyote, ukiona mtu anapigwa kwenye hiyo vita, ukiona mtu hajapata ushindi kwenye hiyo vita, basi mtu huyo hakutumia maarifa ya kivita. Kwa maana rahisi, mtu huyo hakuwa na maarifa ya kivita. Na nikakwambia Wakristo wengi sana wanapigwa kwenye vita, wanashindwa na vita kwa sababu hawana maarifa, hawazijui mbinu za kivita, na ndio maana watu wengi wanapigwa katika vita. Sasa kwa siku ya kwanza nilikwambia zile mbinu ambazo unapaswa uzifahamu, na kama haukupata nafasi ya kusikia somo hili kwa siku ya kwanza, basi utatembelea YouTube channel yangu na utalipata somo hilo na mbinu hizo vizuri kabisa. Siku ya leo naomba nikumbushe kile ambacho nimefundisha jana na kisha niendelee kwa kile ambacho leo hii ninatamani kila mmoja wetu aweze kukipokea. Jana nilisema mambo mawili ya msingi ambayo unapaswa uweze kuyafahamu kuhusiana na vita ama mbinu ambazo unaweza ukazitumia wakati unapopitia katika mazingira ya kivita. Jambo la kwanza ambalo jana nililizungumza nikakwambia ya kwamba si kila wakati ni wakati wa kuachilia mashambulizi ya kivita. Kuna wakati unapaswa ujifiche damuni mwa Yesu Kristo, na kuna wakati unapaswa ushambulie. Na ukishambulia wakati ambao si wa mashambulizi, maana yake nguvu zako unazipunguza za kupigana vita, ama nguvu za mapambano ya kivita unazipunguza. Na wakati wa mashambulizi unapofika, baada ya wewe kushambulia, baada ya kujibu yale mashambulizi, utajikuta ya kwamba unapigwa katika vita kwa sababu haukutumia muda wa mashambulizi vizuri kushambulia. Lakini jambo la pili ambalo jana nilisema kwamba mbinu ya pili itakayokusaidia, mwendee adui yako kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Tunaona kwenye neno lile ambalo jana tuliona ya kwamba Daudi anapoenda kwenye vita ya kupigana na Goliati, Daudi alisikia habari nyingi zinazomhusu Goliati. Daudi alisikia sifa nyingi zinazomhusu Goliati. Na hata Daudi alipoenda mbele ya Goliati, Goliati alimwambia kwamba leo ninakuua, leo ninakugeuza kuwa mzoga mahali hapa. Lakini angalia Daudi kitu alichokisema, akasema mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Na kwa sababu Daudi alikuwa na jina la Bwana Mungu wa majeshi, kwenye ile vita akaishinda, kwenye ile vita akapigana na akashinda Kwa sababu alienda kwenye vita na jina la Bwana Mungu wa majeshi. Na jana nilikwambia kwamba haijalishi vita ni kubwa kiasi gani, lakini lipo jina la Bwana Mungu wa majeshi ambalo kwa hilo jina utakapoenda nalo katika vita utashinda zaidi ya kushinda, kwa sababu neno la Mungu linasema jina la Bwana ndiyo ngome imara, na kila anayeliitia jina hilo atakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo ndiyo ambayo niliyasema siku ya jana. Siku ya leo natamani niendelee mbele kukupa mbinu ambazo zitakusaidia kushinda vita unayoipitia au vita utakayoipitia siku zijazo katika maisha yako. Jambo la kwanza kwa siku ya leo ambao natamani niweze kuzungumza nawe. Mbinu ya kwanza kwa siku ya leo, kuna aina ya vita unapaswa kunyamaza ili uweze kushinda. Kuna aina ya vita unapaswa wewe unyamaze ili uweze kushinda hiyo vita. Si kila vita unapaswa kuzungumza na sio kila vita unapaswa kuongea. Kuna vita nyingine unapaswa unyamaze, na kitendo cha kunyamaza wewe kinakusaidia kushinda katika hiyo vita. Unakumbuka Bwana wetu Yesu Kristo alipoingia katika sinagogi la Yuda, alipoomba chuo cha nabii Isaya ili asome, aliposoma yale maneno kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, akazungumza mambo mengi. Alafu kilichoonekana pale, Wayahudi wakaikataa ile habari, wakamtoa nje, wakataka kumwangusha chini. Lakini angalia Yesu jambo alilolifanya. Biblia inasema naye akapita katikati yao akaenda zake. Hakuwajibu, hakuzungumza nao, hakushindana nao. Yesu alikuwa na nguvu za kupigana nao. Yesu alikuwa na nguvu za kujibu hata kwa hoja, kwa mujibu wa neno la Mungu, lakini alipita katikati yao akaondoka. Maana yake alinyamaza. Sasa pia na neno kutoka kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 31, Mungu anamwambia Ayubu kwamba angalia sana, e Ayubu, unisikilize, nyamaza, mimi nitasema. Mungu anamwambia Ayubu kwa sababu Ayubu alikuwa katika vita kali, vita ya maneno. Kuna maneno ambayo Ayubu alikuwa anatamkiwa, kuna maneno ambayo Ayubu alikuwa anazungumziwa na watu, lakini Ayubu alikuwa anatamani kuyajibu yale maneno kwa sababu yalikuwa ni maneno magumu. Wengine walimwambia unapitia katika hali hii unayoipitia kwa sababu ya dhambi. Wengine walimwambia kwamba umemkosea Mungu. Watu walizungumza maneno ya aina mbalimbali, wakasema maneno mengi ya kumchafua Ayubu. Ayubu kibinadamu akatamani kujibu. Alikuwa kwenye vita ya maneno, na inawezekana Ayubu angejibu angekosea, lakini angalia, Mungu anamkataza Ayubu, anamwambia angalia sana. Maana yake nini? Ayubu, angalia, kwa sababu upo katika hiyo vita, na hiyo vita ni kali kwenye maisha yako. Hiyo vita ukifanya mchezo itakuangusha, itapoteza kile ulichokuwa nacho. Hiyo vita itaharibu kile ulichokuwa nacho. Anamwambia angalia sana, e Ayubu, unisikilize mimi, nyamaza, mimi nitasema. Nataka niseme nawe ambaye unanisikiliza, si kila vita unapaswa uzungumze. Hata kama una majibu ya kuzungumza, kuna wakati ili ushinde kwenye hiyo vita, nyamaza. Kuna wakati ili uvuke hapo unapopitia, unatakiwa unyamaze. Kuna wakati ili uinuliwe kutoka kwenye hiyo hali ya chini, unapaswa unyamaze. Na kuna umuhimu mkubwa wa kumsikiliza Mungu. Mungu anamwambia Ayubu, nyamaza kimya, nisikilize mimi. Ninakuombea katika jina la Yesu. Sijui unapitia nini, sijui unapitia vita namna gani, lakini kama hiyo vita, nguvu ya ushindi wa hiyo vita ni kunyamaza, Mungu akusaidie unyamaze katika jina la Yesu Kristo. Kama unapita kwenye vita ya maneno, inakushauri katika jina la Yesu Kristo, nyamaza. Hata kama wamesema maneno ya namna gani, hata kama wamekuchafua na kukuchafua, hautaweza kujisafisha kwa kuzungumza na kusema maneno yako. Yuko Mungu aliye hai atakayesema maneno, atakayetangulia mbele yako. Na ndio maana namwambia Ayubu ya kwamba pamoja wamekuchafua, pamoja wamekudhihaki, pamoja wamesema maneno magumu juu yako, nyamaza kimya, mimi nitasema. Na majira ya Bwana alipofika ya Mungu kusema, Mungu aliposema, kila kilichopotea kwenye maisha ya Ayubu kilirudi. Mifugo ya Ayubu ilirudi, mali za Ayubu zilirudi, kila alichokuwa nacho ambacho kilipotea Bwana alikirudisha, kwa sababu Ayubu alikubali kumsikiliza Mungu kwenye maisha yake. Unapomsikiliza Mungu, Mungu anakusaidia kushinda na zaidi ya kushinda, na utaona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho kwa siku ya leo ambalo natamani niseme na wewe, unapaswa kufanya maandalizi kabla ya vita. Maana yake nini? Unapaswa kujiandaa wakati wote kwamba wewe ni mpiganaji katika vita. Usijisahau. Usisubiri kufanya maandalizi vita inapokuja. Hapana. Hata kama leo haupiti kwenye vita, ila jiandae kujitengeneza ya kwamba wewe ni mpiganaji, na vita yoyote inapotokea wakati wowote, nipo tayari kupigana nayo. Na ndio maana ukiangalia wanajeshi wanajiandaa kila wakati. Hakuna vita, lakini utashangaa wanafanya mazoezi, utashangaa ndege zinaruka angani. Kwa nini? Wanajiweka tayari ili adui anapotokea muda wowote wanakuwa tayari kumshambulia. Utakapojiandaa katikati ya vita, utakosa nguvu kubwa ya upiganaji wa hiyo vita, na kuna uwezekano wa kupigwa kwenye hiyo vita, kwa sababu anayekuja kupigana na wewe huwa anajipanga vya kutosha. Anayeachilia mashambulizi kwenye maisha yako huwa anajipanga vya kutosha, na ndio maana anaweza akapiga kitu hiki, ukikilinda kitu kile anapiga kitu kingine. Kwa hiyo lazima ujiandae mapema kwamba mimi ni mpiganaji wa kivita wakati wowote. Vita hiyo inapokuja, unakuwa na urahisi wa kupigana nayo hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana kujiandaa wakati wa sasa. Kama hujapita kwenye vita, jiandae wakati wa sasa ili vita inapokuja Mungu akusaidie. Kwa nini? Nataka nikupe faida moja itakayokusaidia sana. Ukijiandaa katikati ya vita, kuna uwezekano wa nguvu zako kuwa chache. Kuna uwezekano wa kuzimia katika siku ya tabu, katika siku ya vita. Na mtunga Mithali 24 mstari wa 10 anasema, ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Kwa nini utazimia? Kwa sababu haujajiandaa mapema. Mungu akubariki na Mungu akusaidie pale ulipo. Naomba funika macho yako tuweze kuomba. Siku ya kesho tutaendelea mbele kujifunza kwa habari ya somo hili. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa yule ambaye amenisikiliza majira haya. Ninakushukuru kwamba siku ya leo umetupatia mbinu nyingine za kupigana vita. E Bwana, ni kweli tupo katika ulimwengu ambao adui yetu ana ujuzi mkubwa wa kivita. Wakati mwingine tunashindwa katika vita kwa sababu hatuna maarifa, na ndio maana umesema na watu wa kitabu hiki kwenye kitabu cha Hosea, unawaambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa ya kivita. Majira haya e Bwana, sawa sawa neno ile ambalo tumelisikia mahali hapa, tupe ujuzi huo katika jina la Yesu Kristo, ili katika kila vita tutakayoipitia tushinde zaidi ya kushinda. Bariki msikilizaji wangu huyu, endelea kuachilia neema, na yule ambaye anapita kwenye vita, e Bwana Mungu msaidie kushinda hizo vita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Mungu ambaye hautatutoa kuwa mawindo kwa wale ambao wanatuwinda katika vita, na tunaamini kila mtego ambao tumetegewa, huo mtego utavunjika, kwa sababu saa hii tuna maarifa ya kivita na Mungu utakuwa upande wetu kutushindia hiyo vita, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki, nikutakia wakati mwema. Amen.